Live.
Kizuri wanasema kula na nduguyo. Hivyo basi Akuzamu Women of Courage wametuandalia tena kwa mara nyingine. Safari hii ni moto, yaani nisingependa ukose. Ndio maana nikasema kizuri kula na nduguyo. Mimi nilienda nikafarijika, nikafurahi, nikajifunza. Ningependa hata wewe mwanamke mwenzangu tukajifunze pamoja. Kwa hiyo safari hii mwezi wa 11 wametuandalia siku hizo mbili za kufa mtu, tarehe 3 na tarehe 4. Kwa hivyo usipange kukosa. Hebu tumsikie kwa ufupi dada yetu Mary.
Asante sana Joyce. Kama alivyosema awali, mimi naitwa Rosemary Mwasu Shimata, ni mwenyekiti katika kundi ama niseme kikundi cha kina mama ambacho kinaitwa Akuzamu Women of Courage. Kundi hili linaongozwa na mama yetu mlezi ambaye anaitwa Mary Amri. Ni kundi lenye madhumuni makubwa sana katika huduma ya kina mama. Kundi hili limelenga katika mafunzo mbalimbali. Safari hii tuna kongamano ambalo linakuja tarehe 3 na tarehe 4 mwezi ujao. Kongamano hili litalenga sana kumtoa mwanamke kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tutakuwa na wahubiri mbalimbali ama nisema wahudumu kutoka nje za nchi, kutoka Kenya, kutoka South Africa, lakini pia tutakuwa na kina mama madhubuti kutoka Tanzania. Kina mama hawa watatufundisha katika maeneo ya kimwili. Session ya asubuhi kutakuwa na watu kutoka benki mbalimbali watatufundisha mama na jinsi ya kutunza pesa, jinsi ya kujikwamua katika vuguvugu hili la uchumi mgumu ambao kila siku tunalalamika. Kwa hiyo Women and Finances tutakuwa na hilo somo, lakini pia tutakuwa na somo la sisi kama kina mama katika miili yetu. Kuna wakufunzi ama niseme kuna wataalamu kutoka Ocean Road ambao watatufundisha cancer awareness, kansa ya kizazi, kansa ya ziwa. Na uzuri ama niseme this time tumeenda zaidi mbele zaidi. Mama huyu au mtaalamu huyu ama dokta huyu atakuja na vifaa, kina mama watapata fursa ya kupimwa pale pale. Kwa hiyo kuna kutoa mafunzo, kupata counseling na pia kupata kupimwa bure. Lakini pia kuna kina mama au wanasema wataalamu kutoka Amref ambao watatufundisha kina mama na HIV. Tutajifunza sana kuhusu HIV, kutakuwa na ushauri na saa, lakini pia kutakuwa na fursa ya kupima. Pia kutakuwa na kina mama na malezi. Kuna wataalamu wa kulea watoto. Wenzetu wameenda shule kabisa kwenye hili. Kwa kuna raising kids au raising children. Kuna mtaalamu atakuwepo siku hiyo, atatufundisha njia mbalimbali. Unajua sisi kina mama tunasema tuna kila siku tuko darasani. Lazima tujifunze. Ukisema unajua, kuna mtu ambaye anajua zaidi yako. Kwa hiyo this is an opportunity. Kina mama ninawakaribisha sana siku ya tarehe 3 na tarehe 4 katika ukumbi wa CCC. Kongamano hili ama mkusanyiko huu au mkutano huu ni wa kipekee kina mama. Tulifanya last time mwezi wa 3, tuliona results zilikuwa ni nzuri sana. Kina mama walijifunza, kina mama walipokea, lakini this time kama ulikuwepo kwenye kongamano lile, yani this time jitayarishe kwamba ni mara 10 ya ile. Tumeenda extra mile, wazungu wanasema. Gharama hakuna. Sisi tunaamini Mungu ametupa bure na tunatakiwa tutoe bure. Hakuna kiingilio cha aina yoyote. Kiingilio ni wewe kutoa. Unajua tunabeba mambo mengi sana. Kuwa refreshed, yani kuwa tayari kujifunza. Fika pale, kubali kujifunza. Hicho ndo kiingilio chako na miguu yako.
Wanawake Live.
Na imani tumeweza kufurahi pamoja, tumejifunza, tumepata fursa, tumepeana michongo. Ndio hivyo, Wanawake Live ni masuala ya maendeleo. Ndio masuala ya maendeleo, kujifunza na kuona namna gani tunaenda mbele pamoja. Kwa hiyo sina la ziada, ila kwa warembo wenzangu ninalo. Warembo wenzangu, mambo haya hapa kwa Rose Brazilian. Nataka kupendeza huku kichwani kama kawaida, unaniona mimi miaka 800 niko na Rose kwa sababu ya vitu vizuri. Asante sana dada Rose. Alafu sasa bwana we, niko kwenye masuala ya Kiafrika zaidi, vitenge. Nawashukuru sana Dida Vitengewea. Kwa kweli nimeenjoy, nimefurahi, Si nisemeje, maana hii nguo nilivyoshonewa nilivaa kwenye kilele maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike. Kesho yake wakati nasafiri nikavaa, kesho kutwa yake nikavaa. Yaani sio kwamba sina nguo nyingine, basi tu imenigusa kumoyo, eh? Sasa leo nimepiga full suit, maana nilikuwa navaa tu hii ya chini peke yake. Habari ndio hiyo. Nachotaka kukuambia, ukitaka kushona nguo ya harusi, send off, kitchen party, casual, smart, wewe waone Dida Vitengewea. Alafu sasa wanakufikia popote ulipo. Okay? Basi mimi na wewe tukutane wiki ijayo.